Asante sana kwa kufuatilia Jitambueforums TV, lakini pia kusikiliza Jitambue Forum Radio. Leo katika kipindi chetu cha biashara uko nami Neema Kaniki. Mimi ni mjasiriamali, lakini kwa taaluma yangu mimi ni mtu wa masoko na mahusiano kwa umma, yani marketing and public relations. Leo katika kipindi chetu cha biashara tutaangalia mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia pia kuendelea kuboresha biashara yako. Na katika kipindi chetu cha leo tutaangalia mbinu tano tu ambazo zinaweza zikakusogeza kuwa karibu na wateja wako na kukuongezea wateja wengi zaidi. Zipo mbinu nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia kuwa karibu na wateja wako na kukuongezea wateja zaidi, lakini leo nimekusogezea tu mbinu tano. Mbinu ya kwanza ni kuwaonyesha wateja wako kama unawafikiria. Yaani muoneshe mteja kama unamfikiria, au taasisi yako au biashara yako au organization yako inatambua uwepo wa yule mteja. Kuna mbinu nyingi za kumuonesha mteja kama unamfikiria, na kuna wakati mwingine tutakuja kuonyesha namna ya kuhifadhi taarifa za wateja. Nitakuja kufundisha namna ambavyo unaweza ukaweka taarifa za wateja na kuhifadhi taarifa za wateja ili kuzitumia kwenye hii mbinu ya kuonyesha wateja kama unawafikiria. Mteja unaweza ukamuonyesha kama unamfikiria kwa kumtumia message, ujumbe mfupi wa maandishi, aidha kwa email au hata kwa simu yake. Lakini pia unaweza ukamuonyesha kama unamfikiria kwa kumtumia kadi za birthday na kadi za anniversary, kipindi ambacho ameanza kuwa mteja wako, tarehe ambayo ameanza kuwa mteja wako. Kwa hiyo hizi mbinu ukizitumia inakufanya uendelee kuwa karibu na mteja wako, lakini pia unaboresha biashara yako na hatimaye utaongeza wateja zaidi. Mbinu ya pili ni kuwataarifu wateja kuhusu bidhaa mpya ambazo zipo kwenye taasisi yako ama kwenye biashara yako au kwenye organization yako. Mbinu hii inakusaidia zaidi kuwa karibu na wateja wako. Inabidi kama umepata mzigo mpya au umeleta bidhaa mpya, uwataarifu wateja wako kwamba kuna bidhaa mpya, na hii utawataarifu wateja kupitia njia ambazo tutakuja kuziona wakati mwingine za kuhifadhi taarifa za wateja. Unatakiwa uwe na taarifa za wateja kama namba zao za simu, mahali wanapoishi, email zao, siku ya gani ambao walikuja kwenye biashara yako kwa mara ya kwanza, kama mtu ana familia, watoto wake. Kwa hiyo taarifa kama hizo zinakusaidia siku ukitaka kuwataarifu wateja kuhusu bidhaa mpya, unaweza ukazitumia. Mfano, umeleta mzigo mpya, unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa wateja wako kuwataarifu kama una bidhaa mpya na wakafika kwenye ofisi yako au kwenye duka lako na kuona zile bidhaa. Hii inakusaidia kuendelea kuwa karibu nao, lakini pia kuongeza wateja wengi wengi zaidi. Mbinu ya tatu katika swala zima la kuboresha biashara na kuendelea kuwa karibu na wateja wako ni mbinu ya kuacha kuwajumuisha wateja. Katika biashara watu wengi sana tunajumuisha wateja. Tunaona kwamba kwa sababu watu wameshakuja kwenye biashara yetu, hawa ndo wateja wetu na unawahudumia wote kama kundi moja. Lakini kumbuka kwamba kila mteja alikuja kwa wakati wake na wateja wanatofautiana kutokana na interest tofauti tofauti. Yaani wateja wametokea sehemu tofauti tofauti, wana tabia tofauti tofauti na wametoka katika makundi tofauti tofauti ya watu. Kwa hiyo wanapokuja kwenye biashara yako usiwajumuishe wateja. Unaweza ukawa usinielewe nikisema usiwajumuishe wateja. Yaani namaanisha umhudumie mteja kama mtu mmoja mmoja. Nakupa mfano. Kuna baadhi ya wateja wenyewe katika jamii wanaonekana ni watu wenye status kubwa, yaani watu maarufu au tu watu wenye uwezo fulani hivi wa kimaisha. Kwa hiyo wanajichukulia katika hali fulani kwenye jamii kwamba wao ni watu wa tofauti. Sasa anapokuja kwenye biashara yako ukimjumuisha na watu wengine au ukimhudumia kama unavyomhudumia mtu mwingine, usipoonyesha kumjali yule mteja au usipoonyesha kwamba unatambua kwamba yeye ni mtu wa status fulani, wateja kama hao huwa unakuwa hujawaridhisha. Lakini pia kuna wateja wengine wanatamani akija kwenye duka lako au kwenye ofisi yako utambue kama yeye ameoa au ameolewa. Yaani the way utakavyomtreat aone kwamba unafahamu kwamba yeye ni mtu ana familia yake na unamhudumia as kama mtu mwenye familia yake. Kwa hiyo swala la kuwajumuisha wateja si swala zuri katika biashara. Wateja wako waweke katika makundi, na kama hata unaweza kuwa na watu wa kuwahudumia wateja wa makundi haya na watu wa kuwahudumia wateja wa makundi haya, itasaidia vizuri kuwa karibu na wateja wako, lakini pia kukuongezea wateja wengi zaidi. Mbinu ya nne katika swala zima la kuendelea kuwa karibu na wateja wako ni mbinu ya kuheshimu siri za wateja. Wateja wengi hawapendi sana siri zao kufahamika kwa jamii. Namaanisha kwamba, au ngoja nikupe mfano kwanza. Mfano, mtu anakuja kwenye wewe unatoa huduma ya Tigo Pesa au ya M-Pesa, lakini mteja anakuja pale anatoa pesa nyingi. Mara baada tu ya kuondoka unaanza kumsemea yule mteja kwa watu, oh, jamaa amekuja hapa, ametoa 1.5 milioni, ametoa 200,000, ametoa 500,000. Wateja wengi hawapendi hicho kitu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na ile usiri, uweke usiri wa mteja. Au amekuja amenunua bidhaa fulani, akiondoka unaanza kutoa taarifa zake, amenunua kitu fulani bwana, amenunua kitu fulani bwana. Kuna watu wengine hawapendi. Kwa hiyo siri za wateja ni za muhimu sana. Hata katika biashara hivi, katika hali ya kawaida tunaona kwamba baadhi ya wateja wanakopa kwenye baadhi ya taasisi au maduka. Kwa hiyo sasa mteja anapokuwa amekopa kwako ukamtangaza au ukatoa taarifa zake, moja kwa moja unaenda kumpoteza huyo mteja, kitu ambacho kinaweza kumuondoa yule mteja na kukupotezea wateja wengi zaidi ambao wangeweza kuja kwenye biashara yako. Okay, mbinu ya tano na ya mwisho kwa leo ni usimdanganye mteja. Namaanisha kwamba usimpe mteja taarifa au jambo ambalo unajua kabisa huwezi kulitekeleza. Na hii sio kwenye mambo tu makubwa, inatokea hata kwenye vitu vidogo vidogo. Nakupa mfano, unafanya biashara mtandaoni, umeweka namba ya simu kwenye let's say Instagram page yako. Umeweka namba ya simu na una uhakika kabisa kwamba hutaweza kupokea hiyo namba ya simu, hutakuwa online kwa wakati, na umeiweka pale. Kwa mteja anapoichukua akikutafuta na huonekani, hupatikani, ile moja kwa moja unaenda kumpoteza mteja wako. Lakini pia sio tu kwenye masuala ya namba za simu, usimdanganye mteja hata siku ya kumpelekea mzigo wake. Kwenye swala zima la delivery, unamwambia mteja mzigo wako utakufikia saa 7 au utakufikia labda wiki ijayo, na inafika ule wakati uliomwahidi hujamfikishia mzigo wake. Hii mbinu ukiitumia vizuri inaweza sana kukusaidia kuwa karibu na wateja wako na kuongezea wateja. Lakini ukiwadanganya wateja, hakika utawapoteza na utapoteza wateja wengi zaidi ambao wangeweza kuwa wateja wako wa kudumu katika biashara yako na kuendelea kukuza na kuboresha biashara yako. Kwa hiyo katika biashara swala zima la kuzingatia kutowadanganya wateja katika kutoa taarifa ama katika kuwafikishia bidhaa zetu, kwenye kuweka namba za simu na tusipatikane, hiki ni kitu kizuri sana. Tuzingatie namna ambavyo tunaweza tukawa karibu na wateja wetu na tusiwapoteze. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine na tutaenda kuona mbinu zaidi za kuboresha biashara yako. Usiache kufuatilia Jitambue Forum TV na kusikiliza Jitambue Forum Radio. Mimi ni Neema Kaniki, tukutane tena wakati mwingine. Tafadhali endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube.